Tuko Chuga huko kuchukua majani ya ng'ombe nini.
Okay. Speaking of pickup, kadi moja.
Yeah.
Speaking of pickup.
Yeah.
Shit.
Na variety ya list hapa ambayo nimeona nikuwekee kwanza.
Okay.
Of course tunaanza za bei che kwenye bei juu. Ndio maisha yalivyo yani.
Yeah. Tunaanzia chini afu tunakuja uchumi wa kati afu tuna, yeah, true.
Alafu tunamalizia ndio ndio. Chini tunaanzia kwanza na Toyota Hilux hizi.
Toyota Hilux.
Ndio ndio.
It's funny kwa sababu umesema bei ya chini. I mean, sasa hivi kwa bei ya chini kuna Isuzu Dmax.
Isuzu Dmax is cheaper.
Way cheaper. Isuzu Dmax actually kuna Tata, lakini sasa kuna Tata bwana.
Acha Tata yani.
I mean, no offense Tata. Kweli tutasema mna pick up kweli?
Au nataka kuita ile Mahindra ya
Mahindra sijui, Tata.
Kihindi.
Kweli? Hapana bwana. Mimi nafikiri Tata tuweke pembeni kwanza.
Aside kwanza yake.
Bado nyie bado kidogo.
Kwa tuanza na Isuzu Dmax au sio?
Yeah, I mean Dmax.
Dmax.
Okay, Dmax actually, Dmax surprisingly zilikuwepo tangu muda mrefu kishenzi.
Okay.
Yeah.
Dmax.
Isuzu Dmax za muda lakini zilipotea.
Oh.
Kuna kipindi zilipotea Bongo, hazikuonekana tena. Afu zimerudi.
Ah.
Nafikiri sasa kupotea ni kwa sababu kadi.
Okay.
Hata Isuzu wenyewe kama Isuzu recently wamekuwa na some financial troubles as a company.
Okay. Alright.
Kwa wamekuwa na struggle kweli hata kwenye production yao. Lakini tangu mwaka 2010 niseme one card.
Okay.
Tangu mwaka 2010 Isuzu wameweza kurudi. Wameweza kujirevive, especially kwenye pickup hizi.
Mdogo mdogo.
Umeona wameweza kuinvest heavily kwenye R&D ya kuweza kudevelop a good utility pickup ambayo inaweza kutumika, ambayo inaweza kucompete na magari mengine. Oh yeah, I mean it's Dmax sio mbaya. Yaani funny thing, mimi nikamwambia Dmax inakuja kuchukua position ya Hilux. Kwa sababu Hilux zamani ilikuwa known kama ni gari ya kazi ambayo ni cheap ya watu wa machini chini, maskini maskini.
Ah, okay. Ndio ndio.
Nimekwambia kadi moja. Nimemaliza. Yeah, na kufunga hili na kufunga tena. So umeona sasa Hilux for years yenyewe ndio ilikuwa inajulikana kama hiyo class inachukua yenyewe kwamba watu wa chini, ni gari ngumu, bei rahisi, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi hiyo nafasi inachukua na Dmax. Dmax is very cheap. Ukienda pale Isuzu Dmax unaweza kupata ile entry, yani entry trim ya chini kabisa, standard ile ambayo haina mambo mengi, ambayo ni single cab.
Yeah.
Unaweza kupata kwa kama milioni 0 kilomita kabisa. Na napokuambia 0 kilomita ni ya mwaka 2019, 20, 21, unapata kwa milioni 65, 70.
Ndio ndio. Oh, yeah.
Yeah.
Sio mbaya.
Ambao it's very, yeah, I mean, for a brand new car it's
It's for a brand new car and pick up and for okay, sio mbaya sana no.
sio mbaya, wanajitahidi.
Yeah.
But unajua watu wanaonunua pickup, psychology watu wanaonunua pickup mara nyingi ni watu ambao wanafahamu magari, wanajua magari.
Yeah. Sawa sawa.
Mtu huwezi ukaenda kununua pickup gari yako ya kwanza. Hainaga hicho kitu. Yaani wapo
Yeah.
exceptional, lakini hata anaenda kununua pickup kama gari yake ya kwanza, anafahamu magari, anajua gari ni nini, anajua jinsi ya kukaa na gari. Kwa hamna category ya magari ambayo inakuwaga mara nyingi ina changamoto.
Yeah.
Sawa, kwenye kununua kama pickup. Ukikutana na mtu ambaye anataka kununua pickup, kunakuwa kuna changamoto kwa sababu sasa hivi pickup zimekuwa nyingi.
Yeah.
Zamani pickup zilikuwa ziko chache, lakini sasa hivi bro kuna pickup nyingi sana. Sawa?
Okay.
Yaani kuna tukianza variety nyingi tumeona.
Varieties.
Kuna Dmax, kuna Nissan Navara, kuna Amarok, kuna Hilux, kuna Ford Ranger, kuna Mazda, umeona? Mazda ni Mercedes X Class sijui umeona?
Mercedes X.
Yaani you name it, yaani yako mengi sana. Kwa hiyo imekuwa kuna changamoto kwenye exactly mtu akitaka kununua pickup, like pickup ipi ambayo unanunua. Kwa with the case ya Isuzu Dmax. Isuzu Dmax, mimi nilichopenda kuhusu Isuzu Dmax ni kwamba wanajitahidi ku keep up na pickup zingine kama Hilux, Ford Ranger na nini, lakini bado hawajawafikia.
Okay.
Na the reason bado hawajafikia ni kwa sababu kama nilivyokuambia, Isuzu wana struggle financially.
Yeah, ndio ndio.
Na kampuni ambayo zote ina struggle financially, na hata products zake zinakuwa zina struggle vile vile, kwa sababu wanakuwa hawaja invest heavily kwenye R&D, research and development.
Kwa hiyo unaweza kukuta vitu vingi ambavyo mfano Isuzu Dmax nayo ya mwaka 2020, sawa, ambao ndo latest model hiyo, sawa.
Ndio.
Features nyingi ambazo zipo kwenye hiyo gari, mara nyingi unakuta Toyota Hilux walikuwa nazo kwenye mwaka 2010, 2015 huko ndo Toyota alikuwa nazo kwenye gari zao, lakini wao Isuzu wanazo mwaka huu, afu ndo they talk of them kwamba like, "Yeah, we have this, we have this," lakini ukija kuangalia like, I mean, come on guys, Hilux mwenzenu alikuwa nazo hizi feature tangu mwaka juzi, sijui huko 5 years ago, umeona?
Yeah. Okay. Ilikuwa tayari, yeah.
Kwa hiyo lakini sio kitu kibaya, like we said, ni kwamba ni hii
Walikuwa under risk. Muda mbovu, muda mbaya.
muda, exactly, yeah. Muda mwingi wao walikuwa na financial troubles, wameweza kujirevive sasa hivi na kufanya like heavy investments kwenye R&D, and tunaanza kuona leap kubwa, kwa sababu ukianza kuangalia tangu mwaka 2009, 2010 Isuzu Dmax ilivyoanza kurudi, ndani ya decade moja kuna gap kubwa ambayo like kwenye ndani ya miaka 10 wamejitahidi kuimprove vitu vingi sana.
Yeah. Na miaka 10 okay.
Umeona Isuzu don't, yaani sitaki ni ku mislead. Isuzu, it's a capable car. It's a capable pickup. Yani ni pickup ambayo ukiwa nayo kwa ajili ya kazi, it's very capable. It has everything ambayo mtu anahitaji kwenye pickup. Sawa, inaweza ikabeba mzigo mkubwa sana. Sawa sio mkubwa ku compete na gari zingine, lakini pickup inabeba, yani like pickup inabeba kuanzia kilo 800 mpaka kilo 900.
Inabeba,
That's a lot.
that's a lot. Karibia tani.
Umeona, hiyo ni territory ya Hilux, una compete na Hilux, umeona, ambao Dmax ndo ipo kwenye same territories, umeona.
Tani, yeah.
Ukaja ukaangalia engine labda yake ilivyokaa, umeona, sio haina engine kubwa sana kama labda let's say V6 au nini, lakini it's a very simple engine, lakini inatoa a lot of power.
Torque kubwa. Power.
Umeona, 2.5 mwanangu, 2.5 liters sio engine kubwa sana kwenye pickup, lakini yeah, it's still in a massive massive amount of power, umeona, for that engine.
Yeah, for a pickup it's, yeah.
Ukaja ukaangalia bado ukicheki locking differentials, umeona, ina kuna uwezo ukanunua ambao ni ina permanent four wheel drive, kuna nyingine ambayo ni temporary inavuta nyuma, lakini you can engage, yeah, ina four wheel drive, umeona.
Engage.
Still it's really capable. Ukaja ndani ndio sawa, ina struggle kwenye infotainment na zile luxury features
Yeah. Bado ni kiti kigumu nini.
bado kiti kiko kigumu sana, yani everything is manually, hata infotainment hizo bado yani tangu miaka 2005 huko.
Ambacho cha miaka iliyopita huko. Magari na Bluetooth ndio.
Kwa hiyo lakini overall it's a capable pickup kwa mtu ambaye unataka pickup ya kufanya kazi fulani, kwamba bwana, mimi nataka pickup ibebe majani yangu ya ng'ombe, sawa, ibebe sijui vitu site, ipaki, sawa, hakuna kwenda nao sehemu nyingine yote, ni kwa ajili ya kazi tu.
Okay. Yeah.
Dmax, no offense, itafaa kwa sababu it's cheaper, it's capable, umeona, hivyo. Lakini kama unataka pickup ambayo siku moja moja au siku mbili tatu utakuwa unaingia nayo kidimbwi,
Yeah.
unataka sijui mara ufanye nayo nini, mara uende nayo Moshi, we Dmax sio ya kwako, achana nayo kabisa, hata haikufai.
Uzunguke nayo nini?
Inakupotezea muda wako, hela zako, na probably inaweza kukuletea hata matatizo ya mgongo. Yeah man.
Kwa hiyo gari ni ya kazi tu, sio kuvimba nayo.
Isuzu Dmax ni kazi tu, sio ya kuvimba nayo. Umeona? Bado sana.
Basi zingekuwa nyingi serikalini basi. Maana sisi tuna hapa kazi tu bwana.
I mean, that's a very good point actually. Mimi nafikiri unatakiwa waambie serikali. Can you dare tell them?
Maana ina kama ni bei rahisi, alafu na ya nguvu na kazi compared to Hilux hizi. Hilux nyingi ziko more luxury. Sawa, najua kwa sababu it's Toyota najua. Hapa tunaweza tukawa serikali imeingia ubia na Toyota. Kwa hiyo gari zinazoingia za serikali tunapata discount labda nini.
Yeah.
Yeah. Lakini kama Dmax it's ina unavyosema wewe ina high value better ndio.
Lakini kumbuka kitu kimoja, gari nyingi za serikali zinafanya long safaris.
Yeah, that's true.
Dmax sio ya kufanya nao long safaris. Trust me, sio. I mean, kama unafanya nao sio occasional, yani sio kila hiyo occasional, sio kila like kama gari za serikali zinavyosafiri. Mfano kama gari za serikali zinasafiri na especially kama kipindi kama hiki ambacho unafanya transition ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Yeah.
Yo, gari zinakula route. Always ziko njiani. Isuzu haitofaa kwa hicho kitu. Trust me. Yani it will break your heart, yani bado.
Mtachosha madereva. Mimi nasemea labda huko mikoani, huko vijijini, yani kusaidia kusambaza dawa.
Bora Yeah, I mean, labda kazi kama hizo inaweza ikasaidia kidogo. Like, but then again ukija kuangalia bei ambayo Isuzu zinauzwa entry level ukaja ukafananisha na Hilux, kitu kama Hilux. Sawa, Hilux ndio ipo juu. Lakini Hilux kwa ile margin ndogo ya bei kutofautiana, Hilux ina offer vitu vingi vibaya mno kuliko D-Max. Kwa hiyo mtu anakuja kuona like
Bora nichukue tu hii.
bora Hilux. Yeah, I mean, bora mtu achukue Hilux.
You spend kidogo or spend more, lakini it's really more worth it.
Exactly, yeah.